Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adam Hussein. Na leo hii tunatazama ni kwa nini Vladimir Putin, rais wa Urusi, hataki ama hajahitaji ushirika wowote katika vita vyake huko nchini Ukraine, wakati kuna mataifa kama vile China, lakini pia Iran, lakini pia Korea ya Kaskazini pamoja na Belarus ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kama vile yako tayari kuunganishwa katika vita huko nchini Ukraine. Na ikumbukwe hata siku za hivi karibuni Rais Alexander Lukashenko alisema yuko tayari kupeleka majeshi yake huko nchini Ukraine, kadhalika na Kim Jong Un wa Korea ya Kaskazini. Lakini zaidi endelea kuwa nami nikufahamishe kwa mapana zaidi. Wakati vita vya Urusi na Ukraine vikiendelea, ambapo wakati huu ni miezi karibia 16 ambapo Rais Vladimir Putin anapambana kivyake na majeshi yake, Ukraine imepata misaada mingi kutoka katika mataifa ya NATO, zaidi ya mataifa 30. Lakini ikumbukwe kwamba Rais Vladimir Putin aliwahi kuzungumza hadharani kwamba washirika wake wasiwe na wasiwasi juu ya vita hivyo, kwani ataweza kuvimaliza yeye mwenyewe. Na wataalamu wa mambo sasa wakatafuta ni kwa nini Bwana Vladimir Putin anaamua kupambana kivyake bila kuwashirikisha washirika wake wa karibu. Moja kati ya sababu ambazo zimetajwa ni pamoja na sababu za kihistoria. Wakati wa vita ya pili ya dunia, ambapo nchi kama vile Ujerumani ikijiita baba wa dunia wakati huo chini ya Adolf Hitler, lakini kaangukia pua chini ya Urusi. Ni wakati ambapo Urusi ilijiaminisha kwamba ina uwezo wa kupambana na yeyote. Wakati huo Adolf Hitler aliogopwa sana na mataifa mengi ya Ulaya, na hata wakati wa vita vya pili vya dunia nchi nyingi ziliungana kupambana naye, na wakati huo akiungana na Italia pamoja na Japan, lakini ni Urusi pekee ambayo iliweza kumfurusha Bwana Adolf Hitler na mwisho wa siku kumaliza vita hivi, ambapo baadaye sasa Marekani wakaingilia kati upande wa Japan na kurusha makombora ya Hiroshima na Nagasaki miaka 1945. Lakini hata baada ya vita vya pili vya dunia ikatokea vita baridi kati ya upande wa Usovieti na nchi zile za kibepari, kwa maana nchi za magharibi. Lakini wakati huo nchi ya Urusi ikiwa katika umoja wa Usovieti, ikiwa kama baba wa Usovieti, bado ilijidhatiti katika utengenezaji wa silaha za kutisha. Na wakati huo huo ndio nchi ya kwanza ambayo ilidaiwa kwamba ilikuwa na makombora hatari ya nyuklia, lakini pia ilikuwa na teknolojia ya hali ya juu. Na historia hii pia hata baada ya kuvunjika kwa umoja wa Usovieti ambao pia ulitokana na namna ambavyo nchi za magharibi hasa Marekani ilivyotengeneza vibaraka waliouvunja umoja huo wa Usovieti, ni wakati ambapo Urusi ikaanza tena upya, lakini ikakusanya silaha zote baada ya muungano huo kuvunjika, na silaha zote zikawa zimekusanywa upande wa Urusi, na hivyo mpaka leo hii bado Urusi inamiliki silaha zote za enzi za Usovieti, lakini pia bado ina wataalamu wa teknolojia za hali ya juu katika kutengeneza makombora, katika kutengeneza silaha za aina tofauti tofauti. Lakini wataalamu wakaenda mbali zaidi kutazama namna jinsi ujasusi wa Urusi ulivyo. Inasadikika kwamba Urusi kupitia Putin aliwahi kunukuliwa na vyombo vya habari mwaka 2017 akisema kwamba wakati huu, kwa maana wakati huo wa 2017, tayari alishafahamu teknolojia za nchi nyingi hasa upande wa majeshi, na ndio maana aliweza kuingia Crimea na kuchukua eneo hilo, lakini pia na hata kuonyesha ubavu wake kwamba hakuna yeyote ambaye anamtisha. Kwa hivyo kuwepo kwa ufahamu wa silaha nyingi za magharibi kumemfanya Putin kutoogopa yeyote katika ulimwengu huu, lakini pia ndio sababu ya yeye kuwaeleza washirika wake kwamba yeye atapambana kuhakikisha anapata ushindi, ingawa anapambana na mataifa mengi. Ikumbukwe wakati huu Marekani ilipeleka mifumo mbalimbali ya kulinda makombora ama kudungua makombora, na hata nchi ya Uingereza na mataifa mengine katika NATO, lakini mifumo yote mipya na ya kisasa kutoka Marekani ilishindwa huko nchini Ukraine, na bado Urusi inaendelea kufanya mashambulizi kila kona, na hii bado inampa fursa Bwana Vladimir Putin kuamini kwamba uwepo wa utandawazi lakini pia teknolojia hali ya juu katika nchi yake ndio unaomsaidia katika mapambano huko nchini Ukraine.
Na kingine ni kwamba jeshi imara na mifumo ya kiulinzi ya majeshi yake Bwana Vladimir Putin nayo pia inatajwa kwamba ni sababu ya yeye kujiamini na kwamba yupo tayari kupambana kivyake na anaweza kupambana na hata waziri wake wa mambo ya kigeni Bwana Sergei Lavrov aliwahi kunukuliwa pia kwenye vyombo vya habari akisema kwamba Urusi inaweza ikapigana hata miaka 10 na mataifa ya nchi za magharibi, na ndio nchi ambayo ina wanajeshi wengi ukitoa nchi ya Uchina, inayofuata ni miongoni mwa nchi ni pamoja na Urusi ambayo ina wanajeshi wengi. Hasa katika siku za hivi karibuni, Rais wa Urusi Bwana Putin alisema kwenye mkutano mwezi uliopita wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai huko Samarkand, Uzbekistan, kwamba yuko tayari kuzungumza na China kuhusu wasiwasi ambao Beijing inao kuhusu Ukraine. Ni kutokana na kile ambacho Rais Xi Jinping alikuwa akiwaza kwamba je, Bwana Vladimir Putin ataweza kuhimili mikiki mikiki ya vita hivi ambavyo wakati huu nchi za magharibi kila kukicha, ukiachana na vikwazo inavyoviweka, lakini bado wanakuja na silaha na wanapeleka silaha nzito. Lakini Bwana Putin akamtoa wasiwasi Xi Jinping kwamba asiwe na wasiwasi, yeye ataweza kupambana nao. Rais huyo wa Urusi katika hotuba yake wakati huo alikuwa akifoka akimnukuu mwanafalsafa wa kifashisti Ivan Illich, ambapo Putin alijiweka kama shujaa anayeongoza pambano la kimataifa dhidi ya nchi za magharibi kwa ujumla na ushujaa wa Amerika haswa. Lakini badala ya kuashiria kuanza kwa mzozo mpya wa epoch, ambapo katika hotuba hiyo badala yake iliweka wazi kiwango ambacho rais wa Urusi amepoteza mawasiliano na ukweli. Katika tamko hilo lililokusudiwa kuashiria hatua ya juu kabisa ya mafanikio ya operesheni yake maalum ya kijeshi dhidi ya Ukraine ambayo ni jaribio la kunyakua mikoa ya Ukraine ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kherson. Ingawa vikosi vya Urusi viliweza kudhibiti maeneo yote hayo, lakini Bwana Putin aliamini kwamba kama ameweza kuchukua maeneo manne wakati huu ambapo nchi zaidi ya 30 zinapambana naye, basi hakuna yeyote angeweza kupambana naye. Anasema kwamba hata kama Marekani ingeleta majeshi yake huko nchini Ukraine, hata kama Uingereza, Italy, Ufaransa na mataifa yote ya NATO angepeleka majeshi yake Ukraine, anasema yeye angekuwa tayari kupambana. Lakini wachambuzi wakaenda mbali kusema kwamba kutokana na kauli yake ya kusema yupo tayari kutumia nyuklia kama mataifa hayo yangerusha silaha moja kwa moja, pengine inadaiwa kwamba mataifa hayo ya magharibi huenda akawa na hofu hiyo kwamba Bwana Putin, kama watu wa magharibi wangeenda moja kwa moja bila kutumia njia za kujificha ficha, huenda pengine angewarushia makombora yake ya nyuklia. Lakini pia mpango wa kuondoa vikwazo ambavyo rais wa zamani wa Marekani Bwana Donald Trump kwa upande mmoja, na hivyo kwa udhalimu aliweka tena kwa utawala huo, na wakati huo huo China, nchi yenye nguvu nyingine ambayo Putin ametafuta kuungwa mkono, pia inajitenga na juhudi za vita za Urusi, na hapa sasa inatafuta njia ya kumaliza mgogoro huo. Na pia inatajwa upande wa Uchina, Marekani wakati huu ikiwa na mzozo na Uchina. Wakati huu pia inahofiwa kwamba pengine Putin anapata nguvu kutoka katika mataifa haya yenye nguvu kama vile China, kama vile Korea Kaskazini, kama vile Iran na mataifa mengine ambayo yanamuunga mkono. Lakini wanasema kwamba wataalamu wa mambo kwamba pengine kama wangeamua kupeleka majeshi yao moja kwa moja, ni wazi Bwana Putin huenda angeomba msaada kutoka kwa washirika wake ambao siku zote amekuwa akishirikiana nao. Lakini zaidi ni kwamba Putin anajiamini, anaona kwamba yeye ndio kidume katika bara la Ulaya, ana uwezo wa kupambana na nchi zote hizo zaidi ya 30 katika vita hivi ambavyo wakati huu vimechukua zaidi ya mwaka mmoja na nusu, na anasema kwamba yeyote ambaye atakayeingilia kati basi atapambana naye, na hiyo huenda ndio ikawa hofu ya watu wa nchi za magharibi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote uweze kupata habari hizi kwa mapana.